As usual, Kedi Songa Songa, opposition leader. Kila siku ni one term. Na ni one term, si kitu ingine real. Si ile ingine ukienda naye kwa nyumba yako wanasemanga one term. This is the movement. Na nobody will stop it. Tenda mpaka 2027. Na hata ulete nani? Ulete nani? Hata John the Baptist amekubali hii ni one term. Sasa wewe unapinga nini? Kama Mungu ndiye anatupewa energy, tunakuja tunaongea hapa kila siku. Na tunaongea maneno tofauti tofauti kila siku. Na baada anasema kini songa songa na akina Mjuku, akina Okanga, bado tutakupea maneno ya kesho, kesho kutwa, next week mpaka ifike 2027. Hatutarudia maneno hata moja. Maneno tutarudia ni movement ni one term na nobody will stop it. Niwekwe ndani, Mjuku atabaki hapa. Mjuku akiwekwe ndani, Oria atabaki hapa. Oria akiwekwa ndani, nani nitabaki hapa. Nikiwekwa bado Omos, nani? Okanga. Okanga atabaki hapa.
Akiwekwa.
Na ndugu yangu, tukiwekwa sote, sisi wote tuwekwe ndani. Ndugu yangu, kumbuka wale Wayahudi. Wafarisayo walienda wakamwambia Jesus aje, mwambie hao watu wako wanyamaze. Sisi nasema sisi wote tukisawekwa ndani sasa tumenyamaza. Mwambie hao watu wote wanyamaze, hao watu wako wanapiga kelele. Lakini alijibu aje? Hao watu wakinyamaza hata zile mawe zitaanza kupiga kelele. Ndiye nasema hata sisi wote tukiwekwa ndani, hata hizi magunia zitaanza kusema one time. Si kudanganyi because unaweza sema ni uongo kwako because wewe kila kitu masaa tunasema hivi, wewe uko na hakika tulianza kusema one time siku gani na bado masiku tunasonga.
Hiyo ni uongo. Gunia itaongea.
Leo ni siku gani na tarehe ngapi? Mwezi imeisha, tunaanza mwezi wa 8 na bado ni one time.
Gunia haiwezi ongea. Gunia haiwezi ongea.
Ndugu yangu, na naona kila siku watu one time tulianza watu wangapi hapa ndani? Tulianza watu wa, ni tulikuwa watu wachache. Tulikuwa watu wachache hapa kidogo Kenya. Tulikuwa watu wachache. Leo hii najua siku hizi mtu akishika microphone ni one time, one time. Bado nataka kusema hivi. Watu wanasema Ruto ametujengea nyumba. Ruto amekujengea nyumba. Ndugu yangu sijakataa. Do you know that nani ameshapata na mkale kwa hizi mijengo za Ruto? Beba mkono. Umeshaona mkale akibeba simiti? Umeshaona mkale akibeba mawe? Mtu anabeba mawe ni Jaluo na Mluya. Sikudanganyi. Anasema ni kazi. Sasa nataka kuenda na yeye one by one. Example. Ndugu yangu, unajua hivi ule mtu anapiga mambo ya mijengo. Sasa hiyo mijengo akienda kufanya, sijakataa, kazi ni kazi. Ndugu yangu, ukipewa kama uko side ya section ya mawe, unabeba mawe ya sijui inakuwa 12 ama 9, mawe 9 na simiti.
DCI. Kamu
Ndugu yangu, wewe ni kijana kama wewe, umepewa ile masaa unalipa pesa, unalipa kama 600.
Amako serikali.
Hiyo 600 umekula madondo. Hiyo madondo yako ukisha hujakula poa, unataka kutoa 100 ulipe mama ya madondo. Tena umebaki na 500, unarudi naye kwa nyumba yako. Bibi anakungoja. Akisha kungoja, alichukua deni ya nyumba ya mtu, ya mboga.
Kumaanisha Waluhya na Wajaluo kama wako hawatajenga.
Ndugu yangu, utabaki na pesa gani? Hakuna pesa. Enda kwa kitanda na huyo mama. Ulibeba mawe, umechoka pale pia huwezi fanya vile nataka. Hujui population irudi chini. Bado unasema umeshuka, nimefanya mijengo. Kazi ni kazi ndugu yangu. Kazi ni kazi, sijakataa. Lakini huyu mtu ataenda kujengea nyumba. Kama nyumba ya Baba Njeri, hii ni proposal, hii ni maths. Kama nyumba ya Baba Njeri, nyumba ya Baba Kamau, unasumbuana na hapa hapa kila siku. Unavutana na yeye. Kama hiyo nyumba ya 2000, if kama nyumba, hiyo ni sasa proposal. Kama nyumba ya 2000 ni inakushinda kulipa, unasumbua Baba Njeri. Je, ya Ruto ya 6000 utalipa?
Utalipa.
Fanya cross multiplication.
Hata wakati wa Kibaki na wenye wako wanalipa wanashindwa tu.
Chukua nyumba ya Baba Njeri ya 2000 All over ya Ruto. Sasa chukua ya Ruto. Unaona? Times ya Ruto 6000. Times Baba Njeri all over 2000, all over 2000. Inabaki pesa ngapi? Inabaki 3000. Ndugu yangu utalipa. Unaenda nyumbani kwenu. Nikimalizia Ken, dakika moja tu. Nikimalizia ndugu yangu. Namalizia na hii mambo ya TZ. Ndugu yangu Ken kidogo. Masomo ni kitu ya maana sana. Masomo ni kitu ya maana sana. Hata kama una kazi, jaribu. Ndio ujue hizi country within East Africa. East Africa imebeba countries ngapi? Uganda na Kenya na TZ. Kuna kitu inaitwa interdependent. Tuna depend kwa TZ, TZ pia wana depend kwa Kenya. Lakini mimi nasema watu wanasemanga watu wafukuze warudi hapa. Ndugu yangu, unakuja hapa Nairobi. Nairobi hapa kuna kazi. Unasema wa TZ waende. Unatusi hao watu kila siku. Waende. Ndugu yangu, kitu jue, TZ kuna chakula. Kenya njaa peke yake ndiyo inafukuza watu. Njaa peke yake imeua watu hapa Nairobi, njaa.
Yawa.
Kama Kikuyu pia utaki. Wewe kitu unaleta huko kutoka huko Hakuna.
ni samaki. Samaki.
Kama hiyo samaki ni bei kali hata kuliko wangapi wanakaa bila kukula samaki hapa.
Eh, basi unapata.
Nasema kila mtu kama atarudi kwao. Wakenya tuangalie, mtu kama Okanga akiangalia hata anataka kutolea tulu kutu. Umejua Okanga sometime hata akiongea, mwambie Okanga, the main cash crop in Kenya ni nini? Ajui. Mwambie the main cash crop in TZ ni nini? Mwambie Okanga kitu kidogo, the capital city of Tanzania. Ajui. Mwambie sasa the climate of Kisii area. Mwambie tu ni island. Ni climate gani? Na mwambie cash crop gani inaweza kaa huko. Na anakuja kutusi watu hapa. Tutumie tu akili. TZ hata gospel yao wakikuja hapa, ndugu yangu, wanaimba poa sana. Sawa, hakuna noma.
Bana mbinguni.